Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe njia 10 za kumjua Roho Mtakatifu zaidi. Njia 10 za kumjua Roho Mtakatifu zaidi. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, lazima ukumbuke kwamba uhusiano na Roho Mtakatifu ni njia pekee itakayoweza kubadilisha maisha yako. Maisha bila Roho Mtakatifu ina maana hayawezi yakapendeza, hayawezi yakakupa furaha, lakini pia utakosa amani kila wakati. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ina maana ni chanzo cha kuishi maisha ambayo ni rahisi sana kukwepa maisha yoyote ya dhambi, kukwepa hali yoyote isiyofaa, lakini pia na mazingira yoyote yasiyompa Mungu utukufu. Sasa leo nataka nikufundishe mambo 10 ya kuzingatia ili uweze kumjua Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu huwezi ukasaidiwa na mtu ambaye humjui. Kihalisia mtu unayemjua ndo atakayeweza kusaidia. Kwa hiyo unapotengeneza ukaribu, urafiki na Roho Mtakatifu, ina maana kuna possibility kubwa ya kusaidika. Kumbuka Wakristo wote tunapobatizwa tukazaliwa mara ya pili, ina maana tunapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Ila kutembea naye, kuwa rafiki naye ni maamuzi ya mtu. Ndio maana unao uwezo wa kuwa na maji, lakini wewe uamue kunywa au kutokunywa. Kwa hiyo kumbe watu tuna Roho Mtakatifu, lakini sisi wenyewe ndo lazima tuamue Roho Mtakatifu atusaidie na awe rafiki yetu au awepo tu basi. Sasa ningeweza kukwambia kwamba zingatia haya mambo 10 ili umjue vizuri. Kitu cha kwanza, mtafute Roho Mtakatifu kama mtu, sio nguvu. Yaani nataka ubadilishe mawazo yako. Kusoma kitabu cha Yohana 16:7, Yesu hapa anafafanua jinsi Roho Mtakatifu alivyo msaidizi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anaweza akupe nguvu, ni sawa atakupa nguvu, lakini unapomtumia kama mtu au unapomtambua kama mtu, kuna possibility kubwa ya kusaidia, kwani atakuchukulia kama rafiki. Lakini kitu cha pili, jua kwamba unatamani kuwa na uhusiano naye. Lazima hicho kitu ni kitu cha msingi. Soma kitabu cha Wakorinto 13 mpaka 14, Wakorinto wa pili, inasema kwamba Roho Mtakatifu anatupatia ushirika. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ndo anayetuunganisha, anayetuhuisha, anayetufanya tuwe marafiki. Kwa hiyo ili uweze kumjua Roho Mtakatifu zaidi, lazima uwe tayari kutengeneza ushirika naye. Yaani ikiwa na maana gani? Tengeneza uhusiano naye wa karibu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa upendo wa Mungu Baba na kwa neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hebu angalia, neema tunapewa na Yesu, upendo tunapewa na Baba, lakini ushirika ule, urafiki ule tunapewa na Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, jilishe kwa maandiko matakatifu. Ili uweze kumjua vizuri Roho Mtakatifu, lazima uwe tayari kula maandiko matakatifu. Chakula kikubwa cha Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Ndio maana Yesu Kristo akiwa amejaa aliweza kutamka maneno ambayo aliweza kumkimbiza shetani. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini pia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwa hiyo unapokula neno, ina maana unamlisha Roho Mtakatifu. Kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu alitembea juu ya watu watakatifu waliokuwa wakiandika maandiko. Ndio maana ukifuatia vizuri wanakwambia Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha nne ni wasiliana na Roho Mtakatifu. Wasiliana naye Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Mithali 20:27 inasema kwamba roho ya mwanadamu ni taa ya Bwana, na kila siku chagua kuzungumza na Roho Mtakatifu. Kwa tunapochagua kila siku kuzungumza naye, kuwasiliana naye, ina maana kuna possibility kubwa ya yule Roho Mtakatifu kutusaidia. Na kwenye kuzungumza naye Roho Mtakatifu, ongea naye kama rafiki, ongea naye kama mshirika, Ongea naye kama mtu ambaye anakupenda na ni rafiki yako. Unapokuwa unazungumza naye ukajenga yale mazoea, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuja kuishi maisha ya furaha na kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tano, weka moyo mpole uwe kwa Mungu. Yaani ina maana weka moyo uwe ni mnyenyekevu mbele ya Mungu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, anakuambia hivi kwamba usafi wa moyo ni ufunguo wa kumwona Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 51:10 mpaka 11 utaona kwamba Daudi anaijua siri ya kumjua Roho Mtakatifu kwa kudumisha moyo laini mbele za Bwana. Lakini sita, usijichukie na usijichukulie serious. Watu wengi huwa tunajichukulia serious, lakini ukisoma kitabu cha Mhubiri 7:16 mpaka 17 inasema kwamba usiwe mzuri sana au usiwe na hekima sana ya kibinadamu, kwa sababu unapokuwa unajiona wewe ni bora zaidi ya watu wengine au wewe ni wa thamani zaidi ya watu wengine, kwa hiyo kuna possibility kubwa sana kumkera Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu anasemaje kwamba tuwe wanyenyekevu, tuwe tayari kuwatanguliza wengine na kuwaona wao ni bora zaidi yetu. Lakini kitu cha saba, watendee watu vizuri. Jifunze kuwatendea watu vizuri. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 inasema tusihuzunishe moyo wa Mungu kwa njia tunavyoishi. Kwa tunavyoishi kunaweza kudetermine Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, kutupenda zaidi au kuwa tayari kuwa kimya, kwa sababu Roho Mtakatifu atakaa sawa au Yesu utakuwa naye sawa, lakini usipotengeneza kumtendea vizuri au kutendea watu wengine vizuri, ina maana kuna possibility kubwa ya Roho Mtakatifu kutokusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia msipowasamehe ninyi makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji tutende mema kwa ajili ya watu wengine. Lakini kitu cha nane, lazima ujifunze kutubu haraka. Lazima tujifunze kuziba pengo pale tunapotenda dhambi. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Kumbuka sote tunatenda dhambi na sote tumekosa utukufu wa Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa ni watu wa haraka au wa kuharakia kutubu pale tunapokosea, hapo ndipo tunamfurahisha Roho Mtakatifu. Lakini cha tisa, tembea katika ufunuo anaokupa. Usitembee katika ufunuo wako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunatembea sisi jinsi akili yetu inavyotuchukua. Lakini kabla ya kutoka, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kitu fulani. Roho Mtakatifu, yani anza kutengeneza yale mazingira ya kuwa unaongea ni kama wewe na rafiki yako. Roho Mtakatifu ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya mshirika, ni zaidi ya nguvu, ni zaidi ya mamlaka, ni zaidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndo Yesu mwenyewe. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 tunaambiwa kwamba tunapotembea na Roho Mtakatifu, ina maana anatutengenezea uhuru, tunaijua kweli, na hapo ndipo anatupa ufunuo wa kutotembea gizani na misimu ya giza kuishinda. Lakini 10 na mwisho ni kuwa na shukrani na ushirika. Lazima tutengeneze mazingira ya kuwa ni watu wa shukrani. Tumshukuru sana Roho Mtakatifu kwa sababu anaugua, anatuombea kwa kuugua, anatutangulia, anatuelekeza, anatupenda, amekuwa mshirika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatuhitaji na anatutamani tubadilike, ili tuweze kupata neema ile ya wokovu, tuweze kuamini katika Kristo, lakini pia tutembee katika imani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawafurahishwa au anafurahishwa watu ambao wana shukurani, na tunaposhukuru ina maana anatufanya tuwe shirika, lakini pia tunapata kibali. Sasa hitimisho, naweza nikwambie kwamba tunapokuza uhusiano wetu na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunaelewa namna sahihi ya kuweza kudumu vyema katika moyo msafi, kuongozwa naye, kuishi desturi ya kumpenda, sio desturi ya watu wa dini, lakini pia kutengeneza urafiki na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ningependa zingatia hayo, kwani atakusaidia unapozidi kumfahamu, kumpenda, kumjua na kumwona Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ni rafiki.
Ndugu yangu, hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini atakuwa rafiki pale unapofata yale mambo ambayo yanampa utukufu Mungu, unyenyekevu, utii, lakini pia kuwa tayari kuacha dhambi na maisha ambayo yanamfurahisha Roho Mtakatifu. Lakini yote kwa yote, usiache kusoma neno la Mungu ambalo ndo maji unamwagilia Roho Mtakatifu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri, ili Mungu azidi kukusaidia. Ni ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani na utajiri, lakini pia juu ya nguvu za Mungu, namna ya kuweza kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini pia na tafsiri za ndoto. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.